Wanyama kadri jinsi Mungu alivyomwambia. Nuhu amemaliza kuijenga safina, akafunga milango ya safina. Mungu mwenyewe akaifunga safina na funguo akakaa nazo yeye mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akakaa nazo yeye mwenyewe, akaifunga safina. Alivyoifunga safina, nisikilize Tanzania, mchana wa leo Mungu amenipa nafasi, Mungu amenipa agizo juu ya nchi yangu ya Tanzania na juu ya maisha yako. Mungu ameniambia nikueleze, maisha unayoyaishi sio maisha yako. Hayo maisha unayoyaishi hayo wala sio maisha yako. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Watanzania nisikilizeni, hizi ni nyakati za mwisho. Wakati Nuhu anaitengeneza safina, watu walimdharau kama mnavyoweza kutudharau. Watu walimuona amechoka, watu walimuona hana maana, lakini Mungu anamwambia nitengenezee safina. Akaitengeneza safina. Aliyomaliza kuitengeneza safina, nisikilize nikwambie Tanzania, Mungu akafunga milango, Mungu akafunga madirisha ile safina. Mungu akaachilia chemichemi za ardhini, Mungu akaachilia chemichemi za mbinguni, mvua ikaachiliwa, ikaanza kunyesha mvua nyingi. Haleluya, haleluya! Mvua ikaanza kuachiliwa, ile safina ikaanza kuogelea. Ilianza kuogelea safina, watu wakaanza kushituka, maana mvua ilianza kunyesha, jua lilitiwa giza, milima na radi vikatawala. Wanadamu wakaanza kulia, wakakumbuka maneno ya Nuhu aliyewaambia waiache dhambi ya kuelewa. Wakamkumbuka Nuhu, walivyomkumbuka Nuhu wakaanza kwenda kwa Nuhu wanalia. Walivyokwenda kwa Nuhu, nataka nikwambie Tanzania, mchana wa leo Mungu amenipa agizo juu ya maisha yako. Watu wa Moroko, hatutadaiwa damu yako, hatutadaiwa damu yako.